Unatakiwa kufanya nini kama akaunti yako imefungiwa, akaunti yako imezuiliwa kuweza kufanya matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram? Umejitahidi ku send reviews, lakini feedback inarudi kwamba huwezi ukaendelea kuitumia hiyo akaunti ambayo imekuwa disabled. Umejaribu mara nyingi zaidi, lakini umeshindwa kupata namna nzuri ambayo unaweza ukairudisha akaunti ya matangazo ambayo imekuwa disabled. Na hapa watu wengi sana huwa wana panic, lakini kiufupi hutakiwi kupanic kwa sababu ni kitu ambacho huwa kinatokea. Kuna muda pia wanaweza waka disable akaunti yako kimakosa, huwa inatokea sana, unakuta hakuna kitu umekifanya, lakini unakuta automatically tu akaunti yako imekuwa disabled na vitu vingine vingine, japo sio rahisi. Disable zinakuja kutokana na makosa mbalimbali, lakini sitaki kuzungumzia haya katika hii video. Nataka nizungumzie kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ukikuta akaunti yako imekuwa disabled na umejaribu kuirudisha imeshindikana. Kitu unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza ad account nyingine katika hiyo portfolio yako ya matangazo. Unatakiwa tu kutengeneza ad account nyingine ambayo utaendelea kuitumia kwenye hizo akaunti zako za kibiashara ili uendelee kufanya biashara yako kama kawaida na bila changamoto yoyote. Ndio kama kile watu wale jamaa wanakwambia tunafuta madeni tunafanyaje, ndio kitu ambacho huwa kinafanyika. Tengenezea akaunti nyingine mpya, ila akaunti ambayo ina deni inaendelea kubakia vile vile. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia hii njia kama akaunti yako imekuwa disabled na umejaribu kuirudisha imeshindikana, basi unaweza ukatengeneza akaunti nyingine ambayo utakuwa unaitumia kwenye matangazo yako bila changamoto yoyote. By the way, kama unataka kuendelea kujifunza video kama hizi, hakikisha unanifollow, lakini pia una comment kitu ambacho unataka kujifunza kwenye comment, nami nitatengeneza video kwa ajili yako.